Tundu Lissu lazima aachiliwe huru kabla ya tarehe 10 Agosti. Samia Suluhu amepewa amri hii na Jumuiya ya Madola duniani leo. Siku 30 kesi ya Tundu Lissu ikamilike na lazima Tundu Lissu atembee huru. Kwa wale wanaoifahamu Jumuiya ya Madola, ikitoa amri kama hii huwa si utani na si mchezo kabisa. Huwa tayari washapanga mkakati na lazima utekelezwe, la sivyo Tanzania itakuwa sehemu mbaya. Kuna tayari nchi ambazo zimechukuliwa hatua kali kwa kupuuza amri za Jumuiya ya Madola, na Samia Suluhu hawezi kukubali Tanzania iwe miongoni mwao. Kwa hiyo hakuna budi ila kumwachilia huru Tundu Lissu ndani ya siku 30 zijazo. Na katika barua hii ya Jumuiya ya Madola iliyotumwa kwa Ikulu ya Dodoma leo, huenda Tundu Lissu akafaidi pakubwa zaidi ya kutembea huru hata baada ya kuachiliwa huru, na serikali ya Samia Suluhu itapata pigo hili kubwa sana. Na katika barua hiyo ya Jumuiya ya Madola kwa Samia Suluhu na CCM haiishi tu kwa Tundu Lissu. Masharti mengine mazito zaidi yameongezwa dhidi ya utawala wa Samia Suluhu. Lakini kabla nikueleze kila kitu kwa upana, kama kawaida yetu, niambie unanisikiliza au kunipata vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi, niambie uko taifa gani, na kama upo humu humu Tanzania, niambie uko mkoa au maeneo gani. Vile vile like video hii alafu subscribe. Jumuiya ya Madola imeiwekea serikali ya Tanzania ya Samia Suluhu muda wa mwisho wa lazima, na saa ya kuhesabu muda huo imeanza tayari, siku 30 kabla tarehe 10 Agosti. Huo ndio muda wa lazima ambao kundi la mawaziri la Jumuiya ya Madola limetoa kwa serikali ya Tanzania kutafuta njia za kisiasa na kisheria za kumwachilia huru Tundu Antipas Lissu, na si Tundu Lissu pekee, na wengine wote wanaoshikiliwa kwa kutumia haki yao ya kufanya maandamano au kuzungumza hadharani dhidi ya serikali. Siku 30 kuanzia tarehe 10 Julai mwaka 2026 hadi tarehe 10 Agosti, Tundu Lissu asiwe gerezani. Kabla ya chombo hicho chenye ushawishi mkubwa duniani kukutana tena katika kikao cha dharura kuamua hatua zinazofuata, Tundu Lissu awe yupo nje. Hii si taarifa ya kuonyesha wasiwasi tu. Hii si barua ya kidiplomasia inayoomba mazungumzo yoyote na serikali ya Samia. Huu ni muda rasmi wa mwisho kabisa uliotolewa na chombo chenye mamlaka ya kuisimamisha Tanzania kutoka Jumuiya ya Madola kabisa, hatua ambayo ilichukuliwa dhidi ya taifa la Zimbabwe mwaka wa 2002, dhidi ya Fiji mara kadhaa pia, na dhidi ya taifa la Pakistan. Hata hivyo, Tanzania sasa ipo hatarini kupata adhabu kama za mataifa haya iwapo Samia Suluhu na utawala wa CCM hautatii amri ya Jumuiya ya Madola ya kumwachilia huru Tundu Lissu kabla tarehe 10 Agosti.
Iwapo
Jumuiya ya Madola haitoi maazimio ya mwisho ya siku 30 kama maigizo, huyatoa pale inapokuwa imehitimisha kuwa utekelezaji wa hiari hauwezekani bila shinikizo la nje.
Tangazo
Tangazo hilo la Jumuiya ya Madola leo lililotolewa tarehe 10 Julai mwaka 2026 kufuatia kikao cha pamoja cha dharura cha mawaziri wa Jumuiya ya Madola ambacho pia kilitoa tamko rasmi linalohusu vyama vyote vya siasa nchini Tanzania. Tamko hilo linataka kwamba ndani ya siku 90 vyama vyote vya siasa nchini viingie katika mazungumzo na maridhiano kuhusu marekebisho ya uchaguzi, ushindani wa kisiasa, masuala ya watu wanaoshikiliwa na uwajibikaji, na ndani ya siku 60 uhuru kamili wa mitandao ya kijamii urejeshwe. Kitendo cha Tanzania kuzima intaneti wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 usijirudie tena, kitendo ambacho kilikata upatikanaji wa mitandao ya kijamii huku vikosi vya usalama vikiweza kuingia barabarani na kushika doria na mambo mingi yalitokea. Sasa kimetajwa rasmi katika matakwa ya chombo hicho cha kimataifa. Ripoti iliyochochea kikao hiki cha dharura iliwasilishwa na mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola nchini Tanzania, Daktari Lazarus McCarthy Chakwera, rais wa zamani wa Malawi. Chakwera alitembelea Tanzania mwezi wa Aprili mwaka 2026 na kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi wa serikali, maafisa wa vyama vya siasa na vilevile alikutana na wawakilishi wa asasi za kiraia na viongozi wa dini na tume ya uchunguzi kuhusu Vurugu za uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba na matokeo yake, pamoja na wadau wengine wengi zaidi ambao hawakutajwa. Ripoti yake kwa Jumuiya ya Madola ndiyo iliyokuwa msingi wa uamuzi wa leo wa kutakikana Tundu Lissu aweze kuachiliwa huru ndani ya muda wa mwisho wa siku 30. Tuwe sahihi kuhusu kile ambacho Jumuiya ya Madola inadai na kile inachotishia. Chombo hicho kimeamua kuiweka Tanzania rasmi katika ajenda yake, ikimaanisha kuwa Tanzania inabaki chini ya ufuatiliaji mkali na uchunguzi wa Jumuiya ya Madola. Kimetoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vyote vya uhuru wa kukusanyika nchini, uhuru wa kujieleza, shughuli za kiraia na vyombo vya habari. Kimetoa wito wa fidia kwa waathiriwa wa vurugu za Oktoba 29 popote inapowezekana, na kimepanga mkutano mwingine wa dharura mnamo Septemba mwaka 2026 ili kupokea ripoti ya maendeleo kutoka Tanzania. Mnamo Novemba mwaka 2026, Jumuiya ya Madola itazingatia kuchukua hatua zaidi ikiwa maendeleo hayajatimia au ikiwa utawala wa Samia Suluhu haujafata masharti na amri zilizotolewa na Jumuiya ya Madola. Sasa hapa, mtazamaji, ndiyo muktadha ambao hadhira yetu inahitaji kuelewa kikamilifu uzito wa kile kilichotokea Julai 10. Serikali ya Tanzania imetumia wiki kadhaa kupuuza wasiwasi wa kimataifa kama kuingilia mambo yake ya ndani. Viongozi wakuu wameiambia dunia mara kwa mara kwamba Tanzania ni taifa huru linalosimamia michakato yake ya kisheria, usalama wake na mipango yake ya kikatiba, na wala hawahitaji kuingiliwa na mataifa ya nje. Rais Samia mwenyewe kwa matamshi yake siku chache baada ya Julai 7 alikuwa akiwaita waandaaji wa maandamano kuwa magaidi na kusaini makubaliano ya maridhiano na ACT Wazalendo ambayo wanaharakati wa diaspora waliiambia Seneti ya Marekani na Bunge la Ulaya kukataa mara moja utendaji huo wa maridhiano kati ya ACT Wazalendo na CCM. Tarehe ya mwisho ya siku 30 ya Jumuiya ya Madola vilevile inatua katikati ya yote hayo na ina uzito ambao muswada wa Seneti au kura ya Bunge la Ulaya, ingawa hizo ni muhimu, haziwezi kulinganishwa kikamilifu na Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola si taasisi ya Magharibi inayoweka maadili yake kwa Afrika. Ni shirika ambalo wanachama wake wa Kiafrika ni pamoja na Nigeria, Afrika Kusini, nchini Kenya, Ghana, Rwanda, Uganda na miongoni mwa nchi nyingine nyingi ambazo sijazitaja. Kusimamishwa kutoka Jumuiya ya Madola si matokeo ya kidiplomasia ya dhahania, inaathiri mikataba ya kibiashara, ushirikiano wa kielimu, programu za ufadhili wa masomo, uchumi na msimamo wa Tanzania ndani ya mtandao wa mataifa 56 ambayo kwa pamoja yanawakilisha watu bilioni 2.7. Kwa hivyo hii itakuwa athari kubwa sana kwa Tanzania iwapo itapata adhabu kutoka kwa Jumuiya ya Madola. Mtazamaji, vile vile tunafahamu Tundu Lissu amekuwa ndani ya gereza la Ukonga Dar es Salaam kwa zaidi ya miezi 14, zaidi ya siku 400. Hukumu yake ya uhaini inayotarajiwa Julai 6 bado haijatangazwa hadharani na Julai 6 imepita. Kesi yake ya kikatiba kuhusu hali ya gereza, haki yake ya kushauriana kisheria binafsi, kuzuiwa kwa viongozi wa Chadema kumtembelea, hakuna hata moja kati ya hayo ambayo yametatuliwa. Waathiriwa wa Oktoba 29 ambao waliweza kuthibitishwa na tume ya serikali yenyewe, bado hakuna wahalifu waliotajwa waliowajibika au kukamatwa.